Yes, good afternoon, everyone. This is Evangelist Tobias Idewa, and today I want to share a word of God with you, people of God who are alive on Facebook. It is a time whereby everybody back at home, in their jobs, in whatever they are doing today, everybody is afraid of this pandemic called Corona. Most of the people are afraid back at home, thinking on whatever, what will they do, what will they eat. But today I want to share with you a word of God, which is our food and which is our daily bread. Welcome all of us, and before that, let's pray. Father, in the mighty name of Jesus, I want to thank you this afternoon. I glorify your name, and Father, I worship you. I glorify you because of the listeners, O Lord, Father, of this word, O Lord. May you descend unto them, and Father, open their spiritual ears, open their spiritual eyes. As Father, they share with me, may your glory be seen in their lives, O Lord. In Jesus' name I do pray and believe. Amen. So I want to share with you a word of God in the Kiswahili language, which is our national language as the Kenyan people, and all of us will be blessed. Leo nataka nizungumze juu ya maneno ambayo yanatusumbua sana. Neno hilo ambalo ni uoga. Neno uoga. The fear or of being afraid. Wakati huu tunaona ya kwamba watu wameogopa kweli juu ya ugonjwa huu, janga hili ambalo linaitwa corona. Lakini siku ya leo nataka nikutie moyo kwa kupitia kwa neno la Bwana. Neno la Bwana nasema ya kwamba hautawahi ogopa kitu fulani ukiwa pamoja naye, maana yeye ndiye nuru ya maisha yako. He is the light of your life. So there's no need of you being afraid. There's no need of you to fear the pandemic called corona. Wacha tukasome neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Zaburi 27. Tutakasoma tu kifungu cha kwanza, cha pili, cha tatu kwa siku ya leo. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye uko nyumbani, wewe ambaye umepoteza kazi, wewe ambaye umepoteza tumaini, wewe ambaye tangu serikali tangaze ya kwamba makanisa yanafungwa, wewe ambaye hauna mbele wala nyuma, siku ya leo nataka uchukue jukumu ya kusikiza neno la Bwana siku ya leo, ambapo leo Mungu ananitumia kama mtumishi wake Tobias. Ninataka nizungumze pamoja nao. Nataka nikakueleze ya kwamba Bwana ni nuru yako na wokovu wako. Sema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Nuru ni kitu ambacho ni kama mwanga, ni mwangaza fulani. Na wokovu ni ile kitu ambacho unaokolewa kutokana na majanga, kutokana na uzito, kutokana na dhambi. Siku ya leo Biblia inatuambia kwamba weka Bwana ambaye ni Mungu mbele na useme ya kwamba yeye ndiye nuru yako. Sema ya kwamba yeye ndiye Bwana wako. Sema yeye ndiye wokovu wako. Sema yeye ndiye daktari wa korona. Sema yeye ndiye anayekupa kazi na anayetoa. Wakati huu weka tumaini mbele zake. Biblia inatuambia kwamba kama yeye ndiye nuru, utaogopa nani? Kama yeye ndiyo wokovu, utaogopa nani? Tutafakari neno hilo. Tusiwe na uoga wa kufanya kitu ambacho ni cha Mungu. Tusiwe na uoga mbele za Bwana. Leo Biblia inatuhimiza kwamba tuweke Mungu mbele, tuseme yeye ndiye nuru yetu.
Tuseme yeye ndiye wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa umekaa nyumbani, leo ndio siku yako ya kwanza kuingia katika Facebook na ukakutana na maneno hayo ambapo inasema Bwana ni ngome ya uzima wako. Ngome kwa Kiingereza ni shield. Kwa Kiingereza ni shield. Ngome ni kile kitu ambacho kinakuzuia kutokana na madhara, kutokana na maafa. Bwana ndiye ngome yako. Nataka nizungumze na wewe dada, nizungumze na wewe mzee, nizungumze na wewe kijana, nizungumze na wewe mtoto ambaye anasikiza neno la Bwana siku ya leo, ya kwamba Bwana ndiye ngome yako. Sema ya kwamba siku ya leo Bwana ni ngome, siku ya leo Bwana, siku ya leo Bwana ni ngome, siku ya leo Bwana ni nuru, na siku ya leo Bwana ni wokovu wako. Hautashindwa na majanga, hautashindwa na kutokuwa na kazi, hautakuwa na wasiwasi ya kwamba utakula nini, utaishi namna gani, bali unasema ya kwamba hautaiogopa kila chochote kile, maana uko pamoja na Bwana. Inasema hivi katika mstari wa tatu. Mstari wa tatu wa pili hapo anasema, watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Watenda mabaya, wale watu ambao wanakutakia mabaya, hawataguza nyama yako, hawatakaribia na kula nyama yako. Siku ya leo nataka nikutangazie, inaweza kuwa kunaye yule umekosa tumaini, umepoteza matumaini kwamba unaishi pale kwa watesi wako, unaishi kwa wale ambao wanakutendea mabaya. Lakini siku ya leo neno la Bwana linatuambia katika Zaburi 27 ya kwamba watenda mabaya hawataila nyama yako, watenda mabaya hawatalikaribia na kula hata nyama yako, hawatakufanyia lolote. Wale ambao watenda mabaya, wale ambao hawakutakii mema, magonjwa hawataiguza afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wanasema kwamba watesi wako na adui walijikwaa wakaanguka. Biblia inatuhimiza kwamba siku ya leo, jipe moyo dada yangu, jipe moyo baba yangu, jipe moyo ndugu yangu, jipe moyo dada yangu, kila mmoja ambaye anapokea neno hili ya kwamba wale ambao wanakutesa wameshaanguka na wamejikwaa. Maana inamaanisha nini? Uko huru, uko huru. Hakuna yule ambaye atakuguza, hakuna yule ambaye atakutesa. Magonjwa hayatakuwa sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo jitie moyo, sema leo nimekutana na neno langu. Haijalishi umepitia magani, haijalishi umepitia katika njia gani, haijalishi umeishi katika maisha ambayo ni ngumu namna gani, lakini siku ya leo ishi ukisema ya kwamba Zaburi 27 ni zaburi yako, ni neno lako. Jeshi lapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Bwana Yesu asifiwe. Hata jeshi, wale ambao wanajua jeshi, tuko na jeshi ambao wanapigania watu wetu, wako pale Somalia. Katika nchi yetu kuna wale hata askari wanapigania watu wengine. Tazama ya kwamba wanapoungana katika maisha yako kupiga wewe ambaye unamtumainia Mungu, moyo wako hautaogopa, moyo wako utaishi na amani, moyo wako utamtumainia Mungu. Sema ya kwamba Mungu ni ngome yako na Mungu ni nuru ya maisha yako. Siku ya leo nataka uende ya kwamba unapopumzika mchana huu, sema ya kwamba Mungu ni nuru yako, Mungu ni ngome yako, Mungu ni wokovu wako, Mungu ndiye kila kitu katika maisha yako. Sema moyo wako hautaiogopa, bali itamtumainia Bwana. Nataka nikuinue siku ya leo, nikutukuze na nikasema ya kwamba Mungu ainuliwe ndani ya maisha yako. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nataka nikushukuru mchana wa leo Bwana. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo Bwana Limeguza watoto wako. Najua siku ya leo, Jehova Bwana, unashukia mmoja ambaye Bwana alikuwa Jehova amejikwaa, alikuwa Baba wa mbinguni amepoteza matumaini. Baba wa mbinguni, siku ya leo namtangazia kwamba wewe ni wokovu wa maisha yake, wewe ni ngome ya maisha yake, wewe ndiye nuru ya maisha yake. Baba wa mbinguni, kuanzia siku ya leo hataogopa lolote, hataogopa kila chochote ambacho kitainuka mbele yake, bali Bwana atakutumainia. Asante kwa kunitumia kama chombo. Endelea Baba wa mbinguni kutupa neno, endelea Baba wa mbinguni kutupanguza machozi wakati huu wa korona. Ya Jehova, wewe ndiye tumaini letu. Baba wa mbinguni, naomba Jehova ukatupiganie Baba wa mbinguni katika majanga haya e Jehova, majanga Baba wa mbinguni ambayo Bwana sisi hatuna uwezo, uwezo inatoka kwako e Jehova, ukatuonekanie na ukatupiganie kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Amen. Wacha ukabarikiwe na Mungu wa amani awalinde. Amen. Amen. Thank you, Jesus.